Usizime laptop yako kwa kutumia shutdown. Unapoizima laptop yako kwa kutumia shutdown huwa haizimi, huwa inaendelea kurun katika background app ambazo zinakuwa saved kupitia enabled feature ambayo inapatikana katika Windows 10 na 11 ya fast startup, ambapo inawezesha baadhi ya faili kutoka katika storage kuwa saved katika cache, ambapo hiyo inasababisha laptop yako ikizima kwa kutumia shutdown bado inaendelea kurun in the background. Kuthibitisha hili, hii ni laptop yangu naiwasha. Baada ya kuwaka na press window then X, alafu na press T. Naenda sehemu ya performance. Sehemu ya performance naenda sehemu ya CPU. Hapa sehemu ya CPU nikishuka chini kwenye uptime, yani muda ambao laptop yangu imekuwa active, nitaona masaa inaonyesha 308 wakati nimetoka kuiwasha sasa hivi haina hata sekunde 5. Nini kinatokea? Hii ni kwa sababu kuna feature katika Windows 10 na 11 ambayo iko enabled ya fast startup, ambayo hii hapa inasababisha laptop ukiizima kwa kutumia shutdown bado inaendelea kurun katika background hapo, yani bado inakuwa iko active japo unakuwa unaona umeizima. Sasa hii huwa ina madhara kwa sababu inapunguza performance ya laptop yako, lakini pia afya ya laptop yako inakuwa inapungua. Vile vile betri, muda wa kukaa na chaji huweza kupungua. Kuondoa hii feature ili ukizima laptop yako kutumia shutdown iweze kuzima, nenda kwenye laptop yako, sehemu ya icon ya charging, right click. Uki right click nenda kwenye power option. Ukienda kwenye power option, nenda hapa kwenye sehemu ya kushoto hapa imeandikwa choose what the lid does. Place. Ukiplace njoo hapa change settings that are unavailable. Place. Ukiplace utaona sehemu ambazo ziko ticked. Untick sehemu ya fast startup enabled. Ukiuntick ina maana hapo ume save changes kwamba laptop yako ukiizima kwa kutumia shutdown isiendelee kurun in the background app, kwamba ikizima imezima. So tuta save changes then tutaenda kui shut down laptop yetu. Tuki shut down, tukija tukiiwasha, alafu tukiplace window X then T, tukienda kwenye performance alafu CPU, tutakuja kuona time yetu hapa imekuwa ni 0, na maana laptop yetu ilizima kwa sababu ile feature tumeidisable. For more tech like this, to follow Bipali PC.